Nataka nizungumze nawe kuhusiana na nguvu inayogeuza matatizo. Yako matatizo yanayoweza kutokea kwenye maisha ya mwanadamu, na kama sio Mungu kuingilia kati na kuyaondoa hayo matatizo, mwanadamu anaweza akaendelea kubaki katika hali ya mateso. Lakini kunapokuwepo na nguvu ya kuyageuza hayo matatizo, maana yake kwamba mtu anaishi kwa furaha, anaishi kwa makusudi ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha ya mtu. Biblia inasema ya kuwa Hajiri pamoja na mtoto wake wakayaanza maisha katika hali ya ziki ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Biblia inasema ya kuwa asubuhi ilipotokea, ghafla mambo yamebadilika. Wanakuta kuna mkate umewekwa mbele yao, wanakuta kuna kiriba kimewekwa mbele yao, na baada ya hapo inawalazimu kuweza kuondoka mahali ambako walipokuwa wamepazoea, mahali ambako walipokuwa wanafikiria kwamba wataendelea kuishi. Unaposoma maneno haya unaweza ukaona jinsi ambavyo watu hawa Hajiri pamoja na kijana wake Ishmaeli walianza maisha kwa mkate na kwa kiriba cha maji. Walianza maisha katika hali ambayo ilikuwa ni ya huzuni. Walianza maisha katika hali ya machozi. Walianza katika maisha katika hali ya kuomboleza. Huzuni aliyokuwa nayo Hajiri pamoja na kijana wake ilikuwa sio huzuni ya kawaida. Na wakati ambako walipoyaanza haya maisha, Biblia inasema ya kuwa ghafla kile kiriba cha maji walichokitegemea, walichokuwa nafikiri kitawafikisha mbali, walichokuwa nafikiri kwamba kitawasaidia, ghafla kile kiriba cha maji kikaisha. Na wakati kiriba cha maji kilipoisha, hawaoni, hawajui watafanya nini. Wanapokutanisha yale macho, kila mmoja anapatwa na hali ya kupoteza mwendo kwa ajili ya hatima ya maisha. Biblia inasema ya kuwa Hajiri pamoja na Ishmaeli, nataka uweze kuona maneno haya tofauti na jinsi ambavyo unavyomtaja Ishmaeli pamoja na Hajiri. Nataka uweze kuona jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu jinsi ambavyo yalivyo, kwa maana ya kuwa maisha yanapokuwa yameingia kwenye matatizo, yameingia kwenye huzuni, yameingia kwenye maombolezo, maana yake kwamba unahitaji nguvu ya tofauti ambayo itakayoweza kugeuza hiyo huzuni. Unahitaji nguvu ya tofauti ambayo itakayoweza kuyageuza hayo machozi. La sivyo, kama hauwezi kupata hiyo nguvu ya kuyageuza matatizo, maana yake kwamba unaweza ukaendelea kudumu kwenye hayo matatizo. Lakini kunapokuwepo na nguvu ya kuyageuza hayo matatizo, haijalishi ni nini kilifanyika katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati walipokuwa wamepoteza ule uwezo wa kwenda mbele, walipopoteza mwelekeo, walipopoteza ule uhai wa kuwafanya waendelee na safari, Biblia inasema ya kuwa yale maji ambayo waliokuwa wanayategemea, yale maji ambayo yaliyokuwa ya muhimu wakati ambako yalipokuwa yamemalizika, Biblia inasema ya kwamba Hajiri akamchukua mtoto wake Akamlaza kwenye kijiti kimoja, na wakati ambako alipomlaza, maana yake kwamba hakutaka kumwona mtoto wake akifia kwenye mikono yake kama mzazi. Akaamua kumlaza kwenye kijiti, akaamua kumlaza kwenye kichaka, akaamua kumlaza ili asiweze kushuhudia jinsi ambavyo mtoto wake anakufa mbele yake. Akataka kuona ni nini kinatokea kwa mtoto wake, akataka kuona ni jambo gani linatokea baada ya dakika 10, ni jambo gani linatokea baada ya lisali moja, kuna jambo gani linaenda kutokea. Akiwa katika hali ya uchungu mkubwa, akiwa katika hali ya huzuni, Biblia inasema ya kuwa wakati yule kijana akiwa anaendelea kubaki katika hali ya kukaa chini, unaweza ukaona jinsi ambavyo maisha ya mtu yanapokuwa kwenye changamoto, yanapokuwa kwenye ziki, yanapokuwa yamefikia mahali ambako yamegota, maana yake kwamba mtu anakuwa hana mwelekeo tena. Na Biblia inasema kuwa huzuni ambayo aliyokuwa nayo, ukisoma, ukiingia katika ulimwengu wa roho, huzuni ambayo waliokuwa nayo hawa watu, mtu na mtoto wake, ilikuwa ni huzuni ambayo ilikuwa sio ya kawaida, kwa sababu ya kiriba cha maji kilikuwa kimeisha. Huzuni ni kitu ambacho ni kibaya sana. Machozi ni kitu ambacho ni kibaya, hasa unapolia kwa ajili ya matatizo. Na leo hii ninataka uweze kuona kwamba unavyoishi kwenye maisha, unavyosafiri kwenye ulimwengu wako wa biashara, kwenye ulimwengu wako ya ndoa, kwenye ulimwengu wako wa kazi, kwenye ulimwengu wako wa elimu, kwamba kuna mambo ambayo yanatokea ambayo yanakuwa ni nje ya uwezo wako, na mambo haya yanayotokea yanakuwa nje ya uwezo wako, yanakufanya kwamba usiweze kujua kesho itakuwaje. Ndivyo ambavyo maisha ya mtu yanavyoweza kuwa, kwamba unaweza ukawa unaishi lakini umelazwa chini, ile hatima ya maisha yako imezikwa. Unaweza ukawa unaendelea kusafiri, unahitaji kuyafikia mambo katika ulimwengu wako wa roho, lakini kuna nguvu ambayo imekulaza chini, kuna nguvu ambayo inakufanya ukae chini. Unaweza ukaendelea kusafiri katika ulimwengu wako, lakini kuna nguvu ambayo inaweza ikawa iko kinyume na maisha yako, inakuzuia wewe usiweze kufikia yale ambayo unayoyahitaji katika maisha yako. Unaishi lakini kuna nguvu imekulaza chini. Unatembea lakini kuna nguvu imekulaza chini. Na leo hii nataka uweze kufahamu ya kuwa uko uwezo wa Mungu ulio na uwezo wa kugeuza matatizo. Haijalishi walikulaza chini, haijalishi walizika baraka zako, haijalishi walizika nyota yako, haijalishi walifanya mambo gani mabaya, lakini uko uwezo wa Mungu ulio na uwezo wa kugeuza hayo matatizo, ulio na uwezo wa kugeuza hayo mabaya, pasipo kuangalia ni nini kimefanyika kwenye maisha yako. Hata kama walichukua nguo yako, hata kama walichukua picha yako, hata kama walichukua nafsi yako, hata kama walichukua kucha zako, lakini fahamu ya kwamba yuko Mungu mwenye uweza, aliye na uwezo wa kugeuza matatizo. Yuko Mungu aliye na uwezo wa kugeuza shida za aina yote katika Katika maisha yako pasipo kuzuiliwa na nguvu ya aina yote, pasipo kukatizwa na mtu yeyote, pasipo kukatizwa na nguvu ya aina yote iliyo kinyume na maisha yako. Yuko Mungu aliye na uwezo wa kuondoa shida za namna yoyote, hata kama walikutolea sadaka kwa mganga, hata kama walikutolea sadaka njia panda, hata kama walikutolea sadaka kuzimu, hata kama walikutolea sadaka kwenye makaburi ili upatwe na matatizo, ili uteseke, lakini yuko Mungu mwenye uwezo aliye na uwezo wa kugeuza matatizo ya aina yote kwenye maisha yako. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, mahali popote ulipo, fahamu ya kuwa yuko Mungu aliye na uwezo wa kugeuza matatizo. Iko nguvu ya iliyo na uwezo wa kugeuza matatizo kwenye maisha yako, hata kama kuna maagano yalifanyika kwenye maisha yako, kwa nguvu ya Mungu mwenyewe ya Yesu Kristo, hayo maagano yanavunjika. Shangilie Mungu. Yes. Nataka uweze kuelewa hiki. Hauwezi kufika mahali popote kama kuna nguvu inayokuwa kinyume na maisha yako. Kunapokuwa na nguvu iliyo kinyume na maisha yako, maanake kwamba inafanya kazi ya kukumaliza, inafanya kazi ya kukufanya kwamba ule uhai, ule mwendo ulio nao usiweze kuwa nao, na matokeo yake unapokosa mwendo, unapokosa kwenda, unajikuta kwamba unakaa chini. Bwana Yesu apewe sifa. Msikilizaji, hebu yaone maisha yako, jinsi ambavyo unavyosafiri, jinsi ambavyo unavyoishi. Inawezekana kwamba kuna machozi ambayo yamekuwepo kwenye maisha yako, kuna huzuni ambayo umekuwa ukiipitia kwa miaka mingi. Inawezekana kwamba kuna machozi ya madeni, kuna machozi ya magonjwa, kuna machozi ya kukataliwa. Lakini leo hii ninayo habari njema kwa ajili yako, ya kuwa uko uwezo wa Mungu ulio na uwezo wa kugeuza huzuni kuwa furaha. Ninayo habari njema kwa ajili yako ya kuwa yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu asiyelala, yuko Mungu asiyezuiliwa na mtu yeyote, yuko Mungu asiyezuiliwa na mchawi wa aina yeyote, yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Leo hii anaenda kugeuza matatizo yako. Leo hii anaenda kugeuza magonjwa. Leo hii anaenda kugeuza madeni kuwa mafanikio. Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, asiyeshindwa na jambo lolote, yuko mahali hapa leo. Yuko mahali hapa siku ya leo. Yuko mahali hapa siku ya leo. Nasema Mungu yuko mahali hapa. Nasema Mungu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu yuko mahali hapa leo. Ninasema Yesu Kristo aliyemshinda shetani akamnyang'anya mamlaka yuko mahali hapa leo. Na hii ni sauti inayotokea kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Mahali popote ulipo, hii ni sauti inayotokea kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Hakuna nguvu ya aina yote inaweza kushindana na Mungu. Haijalishi walikuzika, haijalishi walikulaza, haijalishi walifanya mambo mabaya kwenye maisha yako, hata kama walifanya matambiko ya aina yote, yuko Mungu mwenye uwezo aliye na uwezo wa kuyafuta matambiko, maneno mabaya waliotamka, walionena. Yuko Mungu mwenye uwezo aliye na uwezo wa kugeuza matatizo.
Amen. Amen.
Ninayo furaha leo hii kukutangazia ya kwamba yuko Mungu mwenye uwezo asiyeshindwa.
Amen.
Ninayo furaha siku ya leo, na wewe unayetusikiliza na wewe unayetutazama, ninayo furaha siku ya leo kukutangazia Ya kuwa iko nguvu iliyo na uwezo wa kugeuza matatizo ya aina yote. Hebu fungua kitabu cha Ayubu sura ya 5. Ayubu sura ya 5 na ule mstari wa 8 mpaka wa 12. Nataka uweze kuelewa hiki ambacho ninachokizungumza. Tunapozungumza kuhusiana na nguvu ya kugeuza matatizo, ukitaka uweze kuishi kwenye hiyo nguvu, uweze kutembea kwenye hiyo nguvu iliyo na uwezo wa kugeuza matatizo, ni lazima uweze kuyafahamu mambo makuu matatu. Ukitaka uweze kufanikiwa kuishi, kutembea na hii nguvu iliyo na uwezo wa kugeuza matatizo, lazima uyafahamu mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni lazima uwe mtu wa maombi. Jambo la kwanza ni maombi. Lazima uwe mtu wa maombi, wa kujihusisha na maombi katika maisha yako. Wewe mwenyewe binafsi unapaswa uwe ni mtu wa maombi katika maisha yako usiku na mchana. Nimefurahi sana Bishop ametuambia kwamba asilimia kubwa ya kanisa hili kwamba wanatembea katika eneo la maombi. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka ufanyike wewe mtu asiyewezwa, ufanyike wewe mtu asiyeguswa na wachawi na mapepo na majini, tembea katika eneo la maombi. Ukifanikiwa kutembea katika eneo hili la maombi, hakika matatizo, shida za aina yote, vikwazo vya aina yote vitakuwa vinakukimbia. Unapohitaji kusafiri, kuishi katika eneo hili la nguvu ya kugeuza matatizo, lazima uishi katika eneo la maombi wewe mwenyewe binafsi. Maombi yana uwezo wa kuondoa matatizo ya aina yote. Maombi yana uwezo wa kufungua milango ya aina yote iliyofungwa kwenye maisha yako. Maombi yana uwezo wa kuondoa magonjwa ya aina yote, hata kama ni magonjwa yaliyoshindikana Muhimbili, hata kama ni magonjwa yaliyoshindikana KCMC, hata kama yaliyoshindikana, magonjwa yaliyoshindikana India, yaliyoshindikana Uingereza, yaliyoshindikana kwa wazungu, kwa Waafrika, kwa Waarabu, kwa Wahindi. Maombi yana nguvu ya kuondoa matatizo ya aina yote. Maombi yana uwezo wa kuondoa shida ya aina yote, hata kama ikiwa ni ngumu namna gani. Maombi yana uwezo wa kuvunja mwamba wa aina yote. Maombi yana uwezo wa kuhamisha mlima wa aina yote unaosimama mbele ya maisha yako, mlima wa aina yote unaosimama kwenye uchumi wako, mlima wa aina yote unaokuzuia wewe usiweze kwenda. Maombi yana uwezo wa kugeuza huo mlima kuwa tambarare. Maombi yana uwezo wa kugeuza magonjwa kuwa uzima. Maombi yana uwezo wa kugeuza matatizo ya aina yote kuwa ushindi katika maisha yako. Kwa ni muhimu sana uweze kuelewa kwamba eneo la kwanza katika kusafiri katika nguvu ya kugeuza matatizo ni eneo la maombi. Na Mungu analitumia sana eneo hili la maombi kwa ajili ya kuwainua watoto wake, kwa ajili ya kuwatoa watu wake kwenye kifungo cha aina yoyote. Maombi yana uwezo wa kufungua milango ya gereza la aina yote. Na jambo la pili, unapaswa uwe ni mtu wa imani. Jambo la pili ni imani. Ili uweze kuishi katika nguvu ya kugeuza matatizo, ni lazima uwe ni mtu wa imani.
Hata kama mambo unaweza ukayaona ni magumu katika maisha yako, ni lazima uamini ya kwamba Mungu ataenda kutenda, Mungu ataenda kukuvusha, Mungu ataenda kukupeleka kwenye viwango vya juu. Imani inapokosekana, unakosa pia nguvu ya kuyashinda matatizo, unakosa pia nguvu ya kuweza kutoka kwenye vikwazo vya aina yote. Imani ni kitu ambacho kinahitajika sana kwenye maisha yako. Na Biblia inasema, siku moja Yesu Kristo anamwambia mtu, anamwambia kulingana na imani ulionayo upokee. Anamwambia mtu kwa kadri ya imani ulionayo pokea. Na mtu akapokea, na mtu akapona, na mtu akafunguliwa, na mtu akatoka kwenye shida, na mtu akabadilisha historia ya maisha yake. Yesu Kristo anamwambia kwa kadri ya imani ulionayo pokea.
Amen.
Kwa kadri ya imani ulionayo usiku wa leo utapokea. Kwa kadri ulionayo, kwa imani ulionayo usiku wa leo Mungu atakuinua. Kwa kadri ya imani ulionayo, msikilizaji, mahali popote uliko, hata kama umelazwa Mount Meru, hata kama umelazwa Seliani, hata kama umelazwa wapi, mahali popote unapotusikiliza, kwa kadri ya imani ulionayo usiku wa leo Mungu ataenda kukuponya, Mungu ataenda kukufungua, Mungu ataenda kukutoa kwenye dhiki, Mungu ataenda kukufungua.
Amen.
Imani.
Amen.
Imani. Na jambo la tatu, unapaswa uwe na uwezo wa kukataa. Maana yake kwamba utaangamia, maana yake kwamba hautaweza kufika mahali popote. Ili uweze kuishi kwenye nguvu inayogeuza matatizo, ni lazima uwe na uwezo wa kukataa mambo. Lazima uwe na uwezo wa kukataa mabaya, mabaya ya aina yote, matatizo ya aina yote kwenye maisha yako. Unapokuwa na uwezo wa kukataa hayo matatizo, hayatakuwepo kwenye maisha yako. Unapokuwa na uwezo wa kulikataa jambo, hakika halitatokea kwenye maisha yako. Hata kama uliota ndoto mbaya, hata kama uliota ndoto ya namna gani, unapoikataa hiyo ndoto mbaya, hakika haitatokea kwako, haitakuwa kwako. Lakini unapokosa nguvu ya kukataa, maanake kwamba unakosa nguvu ya kugeuza matatizo kwenye maisha yako. Siku moja Paulo anamwambia Tito, anamwambia kama baba wa kiroho, katika kitabu cha Tito ile sura ya 2 na mstari wa 11 mpaka wa 12, Paulo anamuhusia mwanawe Tito, mtoto wake wa kiroho Tito, anampa mahusia ambayo yalikuwa ni mazito sana. Anamwambia, mwanangu Tito, katika maisha yako ukikutana na vikwazo, ukikutana na magonjwa, ukikutana na taabu ya aina yote, anamwambia fahamu ya kwamba iko neema ya Mungu iliyofunuliwa, iko neema kwa ajili yako, iko neema. Anamwambia katika maisha yako ukikutana na matatizo, hata kama mimi sitakuwepo katika uso wa dunia hii, lakini fahamu ya kuwa iko neema ya Kristo iliyofunuliwa kwa ajili yako, na hiyo neema itumie kukataa magonjwa, kukataa umaskini, kukataa madeni, kukataa ndoto mbaya, kukataa mateso ya aina yote. Anamwambia ukiitumia hii neema kukataa jambo lolote, hakika hilo jambo halitakupata, hakika hayo matatizo hayatakuwepo kwako. Anamwambia katika maisha yako ukiitumia hii neema kukataa mabaya, hakika hayatakuwepo kwako. Na unapokuwa na uwezo wa kukataa mabaya katika maisha yako, nataka nikuambie kwamba hata kama kulikuwa na msumari wa inchi 200 uliokuwa umepigiliwa pale, ukikataa ule msumari utapata kutu na utakatika, na wewe utatoka, na wewe utavuka, na wewe utakwenda, na wewe utatawala, na wewe utamiliki, na wewe utaongezeka. Hata kama walipigilia msumari wa inchi 500, hata kama walipigilia msumari wa Mambo haya matatu ukiyatumia katika maisha yako, ukitembea katika haya maeneo matatu, maombi, imani na uwezo wa kukataa mabaya, hakika nguvu ya kugeuza matatizo katika maisha yako, hakika utawashangaza watu.
Amen.
Katika Ayubu sura ya 5 na mstari wa 8 mpaka wa 12, Biblia inasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu. Ayubu anazungumza. Ayubu anasema maneno haya ambayo ni mazito sana. Anasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyoweza kuhesabika, yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani, awainuaye juu hao walio chini. Anasema na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Yeye huyatambua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao.
Amen.
Ayubu anamwelezea Mungu kwa namna ya pekee sana. Anamwelezea Mungu jinsi ambavyo Mungu huyu alivyo mkuu, jinsi ambavyo huyu Mungu alio na uwezo wa kugeuza shida, jinsi ambavyo huyu Mungu alivyo na uwezo wa kugeuza matatizo, jinsi ambavyo kwa Mungu huyu ambaye tunayemwabudu, kwa Mungu huyu ambaye aliyetuokoa, kwamba kwake kuna nguvu ya kugeuza matatizo. Ayubu anasema kwa njia ya maombi, anasema kwamba nitamtafuta Mungu hata kama nikiwa kwenye ziki, hata kama nikiwa kwenye tabu ya aina yote. Ayubu anasema kwamba nitamtafuta Mungu aliye hai, nitamtafuta Mungu mwenye uweza. Yuko Mungu atendaye mambo makuu, yuko Mungu atendaye mambo ya ajabu. Ayubu anasema kwamba Mungu ninayemfahamu ni Mungu anayetenda mambo ambayo yanawashangaza watu, ni Mungu anayetenda mambo yasiyoelezeka, ni Mungu ambaye anajibu maombi. Haijalishi kwamba unaweza ukawa unapitia mambo gani magumu, unaweza ukawa unapitia shida gani, unaweza ukaona una huzuni kubwa kiasi gani, unaweza ukawa umekata tamaa kwa namna gani, haijalishi. Lakini unapomtafuta Mungu, unapomtafuta Mungu usiku na mchana, iwe ni kwa njia ya mkesha, iwe ni kwa njia ya kufunga, iwe ni kwa njia ya kulala kwenye sakafu, iwe ni kwa njia ya kwenda mlimani, unapomtafuta Mungu huyu mwenye uwezo ambaye anatenda mambo makubwa ya kushangaza, ukimtafuta atashuka kwako, atageuza matatizo, atatengua mashauri ya wadanganyifu, atayageuza mashauri yao na mikono yao isiweze kutimiza yale walioyapanga. Maana yake unaweza ukawa unaishi, unatembea, unasafiri katika ulimwengu wako, lakini kunaweza kukawa na ratiba iliyopangwa. Unatembea, unaishi, unahitaji kufikia jambo fulani, lakini kuna ratiba katika ulimwengu wa roho inayofanya kazi. Unapangiwa namna ya kuishi, unapangiwa namna ya kuyafikia mambo, kwamba hauwezi kufika katika kiwango cha juu, hauwezi kuvuka kwa sababu kuna mipango, kuna ratiba iliyowekwa, kuna mipango inayofanya kazi katika ulimwengu wako. Ayubu anasema kwamba yuko Mungu anayetenda mambo makubwa.
Amen.
Anasema kwamba yeye huyu Mungu Anayetoa mvua, anayepeleka maji kwenye mashamba, aliye na uwezo wa kuachilia mvua, wa kupeleka maji kwenye mashamba na watu wakafurahia. Ayubu anamtaja huyu Mungu ya kuwa yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, na wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, na wewe unayetutazama, nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba yuko Mungu mwenye uweza, ambaye aliye na uwezo wa kuyatangua mashauri ya wadanganyifu, aliye na uwezo wa kuivunja mikono ya watesi wako na isiweze kuyatimiza makusudi, wasiweze kuyatimiza makusudi walioyapanga, waliokusudia kuyafanya katika maisha yako.
Amen.
Unaweza ukawa safiri, tunaendelea kusafiri katika mwaka, lakini inawezekana kwamba umeanza mwaka ukiwa una furaha, ukiwa umepanga mambo yako vizuri, lakini ghafla kuna ratiba adui ameipanga kwa ajili ya kuharibu mambo yako, kwamba ukifika mwezi fulani kitu fulani kiwe kimeondoka au kitu fulani kiwe kimeharibika. Unatamani kwamba kufikia mwezi fulani, unatamani baada ya muda fulani kuwe umefanya jambo fulani, lakini kwa sababu kuna ratiba ambayo adui ameipanga, ameiweka katika maisha yako, unakuta kwamba mambo unayokutana nayo sivyo ulivyotegemea, sivyo ulivyokuwa umekusudia, sivyo yalivyokuwa mawazo yako, bali unakuta kwamba kuna vikwazo ambavyo vimejitokeza kwenye maisha yako. Lakini pamoja na hayo yote, nguvu inayogeuza matatizo iko mahali hapa usiku wa leo.
Amen.
Nguvu inayogeuza matatizo leo hii itaenda kushuka juu ya maisha yako. Na tayari hiyo nguvu imeshaachiliwa tangu tulipoanza ibada mahali hapa.
Amen.
Mimi Mungu ameshaanza kunihudumia tangu nikiwa nimekaa pale.
Amen.
Hiyo nguvu nimeanza kuipata. Hiyo nguvu nimeanza kuisikia tangu tulipoanza ibada, tangu tulipoanza kusanyiko hili. Hebu ninaomba tusimame. Taka tuingie kwenye maombi. Tuombe. Msikilizaji unayetusikiliza kwa njia ya redio, nataka tuweze kupata nafasi na mtu ambaye anayetamani kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa mtu ambaye hajaokoka, kuokoka ni neema. Wokovu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kuliko kitu chochote. Kuokoka ni muujiza mkubwa sana kuliko hata kilema kutembea. Nataka niombe na mtu ambaye hajaokoka, anatamani kwamba aweze kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa wewe ulioko mahali hapa, unaweza ukaja hapa mbele. Kwa wewe ambaye uko mahali hapa, kwa wewe ambaye hujaokoka, unaweza ukaja hapa mbele tukaomba kwa ajili yako. Haijalishi umeishi kwa miaka mingapi katika hali ya dhambi ya uovu, lakini leo hii iko neema ya wokovu kwa ajili yako. Na Na ili uweze kuipata hii nguvu inayogeuza matatizo katika maisha yako, kama hujaokoka, inakupasa uokoke, inakupasa umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hii nguvu ya kugeuza matatizo katika maisha yako itaachiliwa. Kwa wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, unatamani kuokoka, hebu ninaomba useme maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Leo hii ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu, iwe ni kwa maneno yangu, iwe ni kwa mawazo yangu, iwe ni kwa matendo yangu, nimekukosea wewe Mungu usiku na mchana. Leo hii ninakuja mbele zako, naomba unisamehe na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo ninamkataa shetani katika maisha yangu. Asante Mungu kwa kunisamehe, na kuanzia leo mimi ni mtoto wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kwa ajili yako msikilizaji, wewe ambaye umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningetamani kuweza kupata jina lako na mahali ambapo unapoishi. Niandikie tu ujumbe, andika tu jina lako na mahali unapoishi, alafu nitumie kwa namba ya 0765808062. Kwa wewe ambaye umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningetamani kuweza kuwasiliana na wewe hata kesho na siku nyingine. Nitumie jina lako na mahali unapoishi kwa namba ya 0765808062. Amen. Hebu ninaomba tuweze kupata nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Natamani kwamba nguvu inayogeuza matatizo ishuke katika maisha yako usiku wa leo kupitia ibada hii. Ibada hii ni muhimu sana kwako, hautakaa uisahau kwenye maisha yako, kwa yale ambayo Mungu anaenda kukutendea leo hii. Na wewe ambaye unayetusikiliza kwa njia ya redio, kipindi hiki ni kipindi ambacho ni cha muhimu sana kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya wewe kufunguliwa, kwa ajili ya wewe kutoka kwenye giza la aina yote. Naomba useme maneno haya nyuma yangu, na wewe unayetutazama, na wewe unayetusikiliza, na wewe ulioko mahali hapa, hebu sema maneno haya nyuma yangu. Sema, ninaita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye maisha yangu, naita damu ya Yesu initakase moyo wangu, nafsi yangu, maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo itakase maisha yangu. Siku hii ya leo ninaita damu ya Yesu kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye mahitaji yangu, kwenye ndoa yangu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Kuanzia leo najitenga na agano lolote, najitenga na agano lolote, agano lolote baya kwenye maisha yangu. Leo ninajitenga na agano baya la ukoo, na agano baya la familia, na agano baya la kabila, na agano baya la mizimu, iwe ni upande.
Haribu hiyo mipango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu mipango mibaya ya shetani kwenye maisha yangu, kwenye njia zangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye nyota yangu. Mipango mibaya iliyopangwa na shetani kwenye maisha yangu leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Hiyo ratiba walionipangia ya kuniangamiza, ya kunizuia, leo hii ninaitumia damu ya Yesu kufuta hiyo ratiba. Kwa damu ya Yesu Kristo naifuta ratiba mbaya ya yule mwovu, ratiba mbaya ya magonjwa, ya madeni, ya matatizo, ya huzuni, ya vikwazo. Ninaifuta hiyo ratiba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi yangu iliyowekwa kwenye machozi, nafsi yangu iliyowekwa kwenye huzuni, kwenye magonjwa, kwenye madeni, leo ninakataa kwa jina la Yesu. Nakataa mabaya ile yote yaliyopangwa juu ya maisha yangu, juu ya hatima ya maisha yangu, hatima ya familia yangu, hatima ya uzao wangu, hatima ya kazi yangu, hatima ya maisha yangu. Mipango yote mibaya iliyopangwa leo ninaikataa. Haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitatokea. Mambo mabaya yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, leo ninakataa kwa jina la Yesu, sawasawa na neno lako. Neema yako Mungu imefunuliwa kwa ajili ya maisha yangu, na leo hii ninaitumia hiyo neema kukataa mabaya, kukataa matatizo, kukataa giza, kukataa magonjwa, kukataa machozi, kukataa huzuni. Ninaitumia hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kwa jina la Yesu. Na leo hii ninapaza sauti yangu, mbingu zisikie na anga lisikie na ardhi ikaandike siku ya leo ya kuwa ni siku matatizo kwenye maisha yangu kuwa mafanikio, kuwa ushindi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yesu Kristo. Hebu ninataka utafakari wewe mwenyewe maisha yako. Haijalishi umepitia nyakati ngumu kiasi gani. Biblia inasema wakati Hajiri alipolia, Biblia inasema ya kuwa Mungu akamtuma malaika. Wakati Ishmaeli alipolia, Mungu akamtuma malaika akamtokea Hajiri, akamwambia, Hajiri, una nini? Malaika anamwambia Hajiri kwamba Mungu amesikia kilio cha kijana. Yes.